Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Na mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie West Side Boys mwendelezo wake. Hawa ni West Side Boys ama West Side Nigga. Wiki iliyopita ama katika makala iliyopita tuliishia sehemu hii inayosema hivi: msafara ukashika kasi kukaribia kabisa kijiji cha Mgbeni, lakini wakiwa wamebakiza kama kilomita 2 tu kuingia kwenye kijiji hicho, walishangaa ghafla tu mbele yao imetokeza gari aina Bedford ambayo ilikuwa imefungwa mizinga ya kutungua ndege, imewaziba njia mbele yao. Kufumba na kufumbua kila upande, nyuma, mbele, kulia, kushoto, walikuwa wamezungukwa na mamia ya wapiganaji wa West Side Boys wakiwa wamewanyoshea bunduki. Hapa ndipo tuliishia katika makala iliyopita. Sasa karibu kwa mwendelezo. Msafara wao wa STTT ulikuwa na wanajeshi takribani 11 tu, lakini vijana hawa wa West Side Boys ambao walijitokeza ghafla walikuwa si chini ya 150 au 200. Kwa maana hiyo ilikuwa ni dhahiri kabisa hawatakiwi kuanzisha mapambano ya risasi, kwani ndani ya sekunde kadhaa tu wangeuawa. Hivyo basi hawakusubutu hata kuinua silaha zao na kuwanyoshea vichaa hawa wa West Side Boys ama West Side Niggas, ila wao wanaonekana hawakuwa na nia mbaya yoyote ile. Hawa vijana wa STT walikuwa wanyonge, kwani wangejaribu tu wangekiona cha mtema kuni. Baada ya kuwekwa chini ya ulinzi, walinyang'anywa silaha zao zote pamoja na magari yao ya kijeshi aina ya Land Rover zenye WMIC Weapon Mount Installation Kit, na kisha wakaongozwa kwa miguu kutoka pale walipokamatwa na kuvuka mto Loka na kuingia kijiji cha Gberi Bana ambako ndiko kwenye makazi ya kiongozi wa kikundi hiki, mwanajeshi mwenye mbwembwe na ukatili usiomisilika, Brigadier Foday Kalai. Baada ya wanajeshi hao wa mateka wa STT kufikishwa tu mbele yake, kitu cha kwanza ambacho Brigadier Foday Kalai alikifanya ni kuinua simu yake na kupiga jijini London, serikali ya Uingereza. Huyu jamaa alipofikishiwa hawa mateka aliinua simu na kuwapigia hao wamiliki wa hawa mateka jijini London nchini Uingereza. Twende, alisemaje? Simu ilivyopokelewa, Brigedia Foday Kalai hakutaka salamu au kujieleza sana, moja kwa moja akaelekea kwenye hoja zake. Alisema, "This is Brigadier Foday Kalai, get a piece of paper and a pen." Kalai alijieleza kwa lafuzi yake mbovu ya Kiafrika cha Magharibi. "I want to write down a list of my demands." Brigadier Foday akaongea kwa kujiamini zaidi. "Demand for what?" Aliyepokea simu aliulizwa kwa mshangao zaidi. "I have 11 of your soldier and if you don't comply to my demand, they are going to be dead in 48 hours." Brigadier Foday Kalai aliongea kwa sauti thabiti na kujiamini kwa lugha ya Kiafrika Magharibi huko. Japokuwa kwa kiasi fulani vita wenyewe kwa wenyewe hapa nchini Sierra Leone ilikuwa inaishia ishia, lakini kwa upande wa nchi ya Uingereza siku hii ya Agosti 5 mnamo mwaka 2000 walikuwa kana kwamba wanaingia upya kwenye vita ya kwao na kikundi cha West Side Niggas ama Boys. Jambo baya zaidi, vijana hao walikuwa hawaogopi kifo. Ilikuwa ni kana kwamba nafsi zao zilikuwa tayari ziko kuzimu na ni miili tu ilikuwa inatembea. Hivyo kama Uingereza ilitaka kuwapata tena hawa wanajeshi wake wakiwa bado hai, basi walipaswa kupiga kila hatua kuanzia sasa kwa umakini na uweledi uliotukuka. Kwa maana hiyo, wangeleta mbwembwe zao za Kiingereza wangekosa vyote. Baada ya serikali ya Uingereza kupokea taarifa juu ya kutekwa kwa wanajeshi wake wa kikosi cha STTT, jambo la kwanza kabisa ambalo walilifanya ilikuwa ni kutuma timu ya negotiators kwenda nchini Sierra Leone. Vichwani mwao walikuwa wakiamini kuwa walikuwa wanaweza kuwashawishi vijana hawa wa West Side Boys kwa kuwapa vitu vya anasa ili wawaachie wanajeshi wao. Timu hii ya negotiators iliongozwa na Luteni Kanali Simon Folzam ambaye ndiye alikuwa kamanda mkuu wa kikosi cha 1R Irish STT kilichopo nchini Sierra Leone. Pamoja naye alikuwa na wasaidizi kadhaa ambao ni professional negotiators kutoka Metropolitan Police nchini Uingereza. Licha ya tukio hili kutoka ndani ya ardhi ya Sierra Leone, lakini Rais Ahmad Kabahi wa nchi alitoa ruhusa ya Uingereza wenyewe kuendesha juhudi zao za kuokoa wanajeshi wao kwa Kutokana na suala dhahiri kuwa Sierra Leone hawakuwa na weledi wa kutosha kwa namna yoyote ile kufanikisha shughuli hiyo. Kwa hiyo timu hii ya Negotiators ikiongozwa na Luteni Kanali Simon Forzam walifanya mawasiliano na uongozi wa West Side Boys ili kuanza mazungumzo. Ni mazungumzo gani? Tulia ndani ya HMG. Vijana hao walishikilia msimamo wao wa kutoachia wanajeshi kwa madai kuwa waliwachokoza kwa makusudi kwa kuingia kwenye himaya yao ya kijiji cha Mgbeni. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu sana, hatimaye walikubaliana makutano yao ya kwanza yawe siku ya Agosti 29 mnamo mwaka 2000 nje kidogo ya kijiji cha Mgbeni kwenye barabara inayochepuka kwenda njia kuu ya Waterloo. Katika mkutano huo wa kwanza, upande wa Uingereza uliongozwa na Luteni Kanali Simon Folzam na upande wa West Side Boys uliongozwa na kiongozi mkuu Brigadier Foday Kalai. Walipokutana, Folzam aliweka msimamo kuwa hawawezi kuongea kitu chochote na Kalai mpaka pale ambapo atapewa uhakika kuwa wanajeshi waliotekwa bado walikuwa hai. Walibishana kwa muda wa dakika nyingi sana, ambapo Brigadier Foday Kalai akisisitiza kuwa wanajeshi waliotekwa wako hai, lakini Luteni Kanali Simon Folzan wa STT 1 Irish aliendeleza kusema na kusisitiza kuwa hawezi kuamini maneno tupu, anataka uthibitisho halisi. Ili kuepusha mazungumzo hayo yasivunjike, Kalai aliamuru wanajeshi wawili waliotekwa waletwe kutoka kijijini Mgbeni mpaka hapo kikaoni. Ndani ya dakika chache tu wapiganaji wake waliwaleta mateka wawili hapo kikaoni. Kiongozi wa ule msafara uliotekwa ambaye aliitwa Meja Alani Marshall na mwanajeshi mwingine Captain Fahreti. Ukweli ni kwamba negotiators hao walikuwa wanajua kuwa wanajeshi wao waliotekwa walikuwa hai kabla hata ya kufika hapa, lakini walikuwa na lengo la siri ndani ya akili zao kutaka waletwe hapa wawaone kwa macho yao wenyewe. Walipokuwa wakisalimiana na wenzao baada ya kuletwa hapo kikaoni, walipokuwa wanapeana mikono kwa ustadi mkubwa na weledi wa kijeshi, Luteni Kanali Simon Folzam alimpa kikaratasi kwa siri Captain Flaherty. Karatasi hii ilikuwa na ramani ya kijiji chote na majengo ya kijiji cha Gbeli Bana ambacho mateka hao 11 wa kijeshi walikuwa wanashikiliwa. Kikao kiliendelea na hoja kuu mezani ilikuwa ni kusikiliza demanti ama matakwa ya West Side Boys ama West Side Niggas wanazotaka kutimiziwa ili waweze kuachia mateka wa kijeshi walionao. Orodha yao ilikuwa ni ndefu kweli kweli, kana kwamba matatizo yao yote walitaka yaishie kupitia tukio hili. Katika uhalisia wa kawaida ilikuwa ni kama haiwezekani kutimiza matakwa yote, japokuwa serikali ya Uingereza mwanzoni walikuwa na dhamira nzuri ya kumaliza suala hilo mezani. Licha ya orodha ya wavitakavyo West Side Boys ama Niggers kuwa ndefu sana, lakini vitu vyenye uzito zaidi vilikuwa ni hivi vifuatavyo. Sikiliza kwa umakini. Moja, walitaka kupatiwa vifaa vya mawasiliano hasa simu za satellite. Mbili, madawa ya matibabu. Tatu, wapatiwe kinga ya kisheria kuwazuia serikali kuwashtaki wakiamua kuweka mitutu chini. Nne, kufanywa marekebisho kwenye mkataba wa Lome, Lome Peace Accord. Mkataba juu ulisainiwa mnamo mwaka 1999 kati ya serikali ya Rais Ahmad Tejan Kabbah na kiongozi wa RFU Bwana Foday Sankoh. Tano, kuachiwa kwa mateka wote wa kikundi cha West Side Boys waliopo kwenye jela za serikali. Sita, kupewa scholarship kwa kiongozi wao wa juu wa West Side Boys waliokuwa wanataka kwenda kusoma chuo kikuu nchini Uingereza. Matakwa haya yalikuwa ni ya kiwenda wazimu, lakini ndicho ambacho West Side Boys walikuwa wanakitaka ili waweze kuachia mateka waliokuwa nao. Kikao cha pili kilifanyika siku ya tarehe 21 Agasti. Katika kikao hiki upande wa Uingereza walitimiza matakwa mawili ya West Side Boys ama Niggers. Waliwasilisha simu za satellite pamoja na madawa ya matibabu. Kwa maana hiyo walitii amri kwa matakwa mawili. Kutokana na kutimiza matakwa hayo mawili, West Side Boys ama Niggers walikubali kuachia wanajeshi watano kati ya wale 11. Matakwa hayo mawili ya West Side Boys ama Niggers yalikuwa yanatekelezeka tofauti na yale mengine, na ndiyo maana Uingereza walianza nayo.
Yale matakwa mengine yalisalia kiuhalisia yalikuwa ni hayatekelezeki, ama kama yangetekelezeka basi yangeleta mgogoro mkubwa kuliko ambavyo mgogoro waliokuwa wanataka kuumaliza. Kwa maana hiyo, kuna matakwa mengine yalikuwa ni ya kiserikali zaidi na yangeleta usumbufu mkubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni dhahiri kabisa kwamba jambo mbadala lilikuwa linahitajika kufanyika. Ni jambo gani? Basi ni vita. Uzuri ni kwamba kikundi cha West Side Boys ama Niggas, vijana hawa wenyewe walikuwa wamefanya makosa mawili bila kujijua. Kosa la kwanza lilikuwa ni mateka wale watano ambao waliwaachia. Walikuwa hawajui kuwa kwenye kile kikao cha kwanza walikabidhiwa kikaratasi cha eneo lote ambalo walikuwa wameshikiliwa. Kwa hiyo mpaka siku ile walipokuwa wanaachiwa walikuwa wamekusanya intelijensia ya kutosha kuhusu kijiji cha Gbelibana. Kosa la pili lilitokana na haiba ujivuni wa viongozi wa West Side Boys. Walipokabidhiwa tu simu za upepo moja kwa moja, waliporejea makao makuu yao walipiga simu kwenda kituo cha habari cha BBC na kufanya mahojiano live kujigamba na kusisitiza kuhusu demanti zao zilizosalia. Hawa jamaa sisi HMG tunasema ni jeuri sana. Walipopewa simu za upepo moja kwa moja walipiga simu BBC, ama na sisi HMG tunasema walitupigia, lakini hizo ni ndoto. Walipiga wakilinga eti tumepewa, sasa zilizobaki watimize haraka sana. Walijigamba sana hawa jamaa kiasi kwamba walionekana wameshinda. Kitu ambacho hawakukijua ni kwamba jeshi la Uingereza lilikuwa linafuatilia mawasiliano hayo na kufanya triangulation ili kujua kwa ufasaha zaidi simu ilipokuwa inapigwa ni kutoka wapi. Mateka wale wa kijeshi walioachiwa siku hiyo hiyo haraka sana walisafirishwa kwa chopa mpaka kwenye meli ya kijeshi ya RFI Sir Percival ambayo ilikuwa pwani ya Afrika Magharibi ili kwenda kuwasilisha intelijensia walionayo na kuhusu kijiji cha Gbelibana kwa makamando ya kijeshi waliokuwa kwenye meli hiyo kutoka Uingereza. Matakwa ya West Side Boys yalikuwa hayatekelezeki, jambo mbadala la haraka ilitakiwa kufanyika. Kabla sijaendelea mbali sana, nieleze kidogo kuhusu SAS na One Para, vitengo vya weledi ambavyo vililengwa na jeshi la Uingereza kutumika katika operation ya uokozi wa wanajeshi waliotekwa na wapiganaji wa West Side Boys ama Niggers. Special Air Service SAS. SAS ni kitengo maalumu cha weledi cha jeshi la Uingereza. Kitengo hiki kiliundwa mnamo mwaka 1941 kikiwa kama regiment na baadaye mnamo mwaka 1950 kilibadilishwa kuwa corps. Nielezee kidogo tofauti ya regiment na corps katika mifumo ya kijeshi. Katika mfumo wa vitengo vya kijeshi, kategori ya vitengo, kikosi na namna kinavyopewa jina inategemeana na kazi ya weledi pamoja na idadi ya wanajeshi kwenye kitengo hiki ama kitengo hicho mahususi. Kwa mfano, field team inakuwa na watu watatu mpaka wanne na kiongozi wao mara nyingi huwa ni koplo. Squad inakuwa na watu 8 mpaka 12 na kiongozi wao huwa ni sergeant. Platoon huwa na watu 15 mpaka 30 na kiongozi wao huwa ni luteni. Company huwa na watu 8 mpaka 150 na kiongozi wao huwa ni captain au meja. Battalion huwa na watu 300 mpaka 800 na kiongozi wao huwa ni luteni ama kanali. Brigade au regiment huwa na watu takribani 2000 mpaka 4000 na huongozwa na kanali au brigadier jenerali. Division huwa na watu takribani 10,000 mpaka 15,000 na huongozwa na meja au jenerali. Corps huwa na watu takribani 20,000 kurudi nyuma mpaka 4,000 huongozwa na luteni ama jenerali. Jeshi Field Army huwa na watu takribani 30,000 na kuendelea na huongozwa na jenerali. Kikundi cha majeshi Army Group inaundwa na majeshi Field Army niliyotaja hapo awali, mawili au zaidi, huongozwa na Field Marshal au jenerali wa nyota 5. Legion, huu ni mkusanyiko wa Army Group nilizotaja hapo awali, 4 au zaidi, huongozwa na jenerali mwenye nyota 6 au amiri jeshi mkuu, mara nyingi huwa ni mkuu wa nchi. Idadi ya wanajeshi kwenye vitengo hutegemeana na mifumo ya kijeshi na utaratibu wa nchi husika, japo karibia nchi zote duniani hutumia mfumo huu katika kutambua ama kutoa majina kwa vikundi, vikosi vyake na viongozi wa vikosi ama vikundi hivyo.
Kwa hiyo ninaposema kuwa SAS iliundwa mnamo mwaka 1941 kama regiment na mnamo mwaka 1950 ilifanya kuwa corps, naamini kuwa unanielewa kwa ufasaha bila kupepesa macho, mpendwa mtazamaji wa HMG. Mizizi ya SAS unaweza kuipata mnamo mwaka 1941 kuanzia mwaka huo na kipindi cha vita ya pili ya dunia. Lakini mnamo mwaka 1947 iliundwa upya kama sehemu ya Territorial Army na kupewa jina la 21 Special Air Service Regiment Artist Rifles. Sasa hupata watu wake kutoka katika vitengo vya jeshi la Uingereza na mara nyingi huchukua wanajeshi ambao wana mafunzo ya ukomando tayari ama Airborne Force. Kazi kubwa ya SAS ni kufanya covert reconnaissance. Hii ni kufanya ushushushu wa eneo maalum, mara nyingi eneo la adui vitani, na kupata kujua jiografia ya eneo la adui na namna adui alivyojipanga. Pia SAS hufanya counter terrorism, mashambulizi ya weledi dhidi ya adui, direct action na uokoaji wa mateka. SAS ilijipatia umaarufu mkubwa mnamo mwaka 1980 katika tukio la uokoaji wa mateka kutoka ubalozi wa Irani, tukio ambalo lilirekodiwa na kurushwa kwenye runinga. Lakini huko mbele nitaongelea kuhusu hili tukio huko mbeleni kwenye mfululizo wa makala za HMG pamoja na operesheni za kijasusi ambazo zilifanikiwa zaidi ulimwenguni. One Para 1S Battalion Parachute Regiment. One Para ni sehemu ya kitengo cha usaidizi kwa vikosi vya weledi wa majeshi ya Uingereza, Special Forces Support Group SFSG. One Para mizizi yake inaweza kupatikana kuanzia mnamo miaka 1940 kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia, ambacho kikosi maalum cha namba 2 Commando chenye ukubwa battalion kilipewa mafunzo maalum ya parashuti katika kambi ya kijeshi Cumbria, maeneo ya Pelham Down karibu na Tidon Hunt huko nchini Uingereza. Kikosi hiki kilikuwa na trop 4 A B C D, baadaye kikaongezewa mpaka kufikia trop 11. Baadaye makomando hao wa kitengo hiki wote walibadilishiwa majukumu na kupelekwa SAS, huku jeshi likitengeneza kikosi kingine kipya cha namba 2 Commando. Baada ya kikosi hiki kipya kuundwa, muda mchache baadaye kilisukwa upya na kupewa jukumu jingine jipya la One Parachute Battalion. Tangu kipindi hicho mpaka sasa, One Para imekuwa na jukumu kuu la kufanya usaidizi maalum katika operesheni za kijeshi zinazohusisha vikosi vya weledi kwenye operesheni maalum. Hii ndiyo maana au ndiyo sababu ya One Para katika mifumo ya kijeshi kuwekwa kwenye kategori ya Special Operation Light Infantry, ikiwa na maana kwamba kwenye miaka ya zamani kabisa kwenye medani za kivita, Light Infantry walikuwa ni wanajeshi wa miguu wenye kubeba silaha nyepesi ambao walikuwa wanatumika kama chambo kabla ya wanajeshi wenye silaha nzito kuanza mashambulizi. Hawa ndio chambo. Lakini katika ulimwengu wa kisasa Light Infantry imeboreshwa zaidi na kuwa ni wanajeshi ambao katika medani za kivita za weledi wao mkubwa ni katika kasi na mnyumbuko wa haraka wa uendeshaji wa majukumu yao pasipo kutegemea zaidi silaha nzito. Na mara nyingi Light Infantry inakwenda sambamba na ukomando wa matumizi ya parashuti. Turejee sasa kwenye mada yetu ya Operation Barras. Kumbuka nilikuwa najaribu kuelezea ni kwa nini jeshi la Uingereza liliamua kutumia SAS ikisaidiwa na One Para kutekeleza operation ya uokoaji wa mateka wa kijeshi waliochukuliwa na wapiganaji wa WEST SIDE BOYS ama Niggers nchini Sierra Leone. Nimeelezea kuwa sababu kuu ya kuamua kuwajumuisha One Para ni kutokana na makao makuu ya West Boys kuwepo kwenye vijiji viwili tofauti ambavyo vimegawanywa kwa mto, kijiji cha Mgbeni na Gberi Bana huko nchini Sierra Leone. Kwa hiyo sasa jeshi la Uingereza lilitoa maagizo kwa makao makuu ya One Para kuandaa kikosi maalum ambacho kitashiriki katika operesheni hii ambayo ilikuwa inapangwa. Kiongozi mkuu wa batalioni hii ya One Para akateua kikundi maalum cha A Company kikiongozwa na Meja Mateo Elo ambacho kwa wakati huo kilikuwa kwenye mazoezi nchini Jamaica, huko nchini kwa kina Bob Marley.
Japokuwa makomando karibia wote wa kikundi hiki cha A Company walikuwa ni wapya jeshini, lakini viongozi wa One Para waliamua kuwapa jukumu hili kwa kuzingatia kuwa wanajeshi wapya ambao ndio kwanza wametoka mafunzoni, morali yao inakuwa iko juu sana. Hawa tunaita makuruti huku kwetu. Walichokifanya ilikuwa ni kuongezea makomando wachache wenye uzoefu ili kuhakikisha kuwa uzoefu wa medani ya vita haikosekani ndani ya kikundi hiki cha A Company ambao walikuwa wanatarajiwa kupelekwa huko Sierra Leone. Sote tunajua jukumu la hawa makuruti wanavyokuwa na kimuhemuhe cha kufanya kazi wanapopewa kazi, kwa sababu wanakuwa na ghadhabu, hasira za huko kambini. Sasa ukiwarudisha mtaani ama ukiwapa bwana kasawazishe mambo, basi sote tunajua shughuli yao. Baada ya hapo, siku ya Agasti 31, A Company walirudishwa kutoka Jamaica mpaka Uingereza na moja kwa moja kupelekwa kwenye kijiji kinachoitwa South Craney nchini Uingereza. Mpaka muda huu hakuna komando yeyote ambaye alikuwa anajua nini kinaendelea. Wote waliambiwa kuwa wamepelekwa kijijini hapo kwa ajili ya kufanya mafunzo maalum ya kijeshi yaliyojulikana kama Readiness to Move. Mtu pekee ambaye alikuwa anajua ni kwa nini wako hapo alikuwa ni kiongozi wao Meja Mateo Elo. Kesho yake jioni, baada ya kuwasili kijijini hapo, makomando wote waliitwa na simu zao za mikononi kukusanywa na kuzimwa. Baada ya hapo ndio walioelezwa lengo hasa la kurudishwa kutoka Jamaika mpaka Uingereza. Wakati huo huo, kule nchini Sierra Leone, wale makomando wa SAS waliopandikizwa kwenye timu ya Negotiator walikuwa pia wameanza kufanya combat lessons ya hali ya juu zaidi. Nini kiliendelea? Usikose katika part 3 hapa hapa HMG.